Asante sana, nashukuru.
Uko mzima eh?
Yes, I'm very well, isipokuwa sauti yangu inapotea kwa sababu nazungumza sana siku hizi.
Na siku hizi wazungumza sana ati.
Simba hiyo hiyo, mashallah.
Lakini kwa hapa utasikika tu.
Asante.
Asante. Skola, pengine tungemsogezea maiki vizuri kwa sauti, alafu tukaona kama tunaweza tukaipata vizuri zaidi na Watanzania wakamsikia katika njia iliyo mujarabu kweli kweli, eh?
Sawa sawa.
Tunaamini una maswali yako mengi sana. Watanzania mna maswali mengi sana kwa Fatma Karume, mna maswali mengi sana kwa TLS. Kwa hiyo tuandikieni yote kwenye nambari yetu ya simu ya mkononi ya 0654 12 23 98, ama tufuate pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook, eh? Na zote ambazo utaziandika tutakwenda nazo, tutakwenda kwa mwendo wa mchaka mchaka sana, maana Fatma mwenyewe pia ni mtu wa mchaka mchaka, mimi ni mtu wa mchaka mchaka, wewe mwenzangu ni mtu wa mchaka mchaka, ili tuweze kuyamaliza yote katika hii salo salia hadi saa 3 asubuhi, eh?
Ya kabisa.
Fatma, bila shaka utakwenda kwa mchaka mchaka.
Of course lazima niende kwa mchaka mchaka na lazima niende mahakamani.
Baadaye unaenda mahakamani leo saa 3?
Straight. Na kesi, ndio. Yes, lakini nitamwomba mwenzangu amwombe jaji
Akuanzie pale.
anisubiri kidogo tu kwa sababu kunakuwa na kesi nyingine pia.
Okay.
Kwa hivyo tunamuomba.
Asante. Twende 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 twende. Tanzania sasa hivi tunataja kwamba tuna mawakili takriban 6,000, lakini Watanzania ambao wanahitaji huduma ya uwakilishi mahakamani ni wengi kweli yani, na wengi wanajikuta hawana uwezo wa kugharamia hizo huduma za kimahakama. TLS, moja kati ya jukumu lenu kuweza kutoa msaada wa kisheria kwa Watanzania. Mnatekelezaje jukumu hili hadi sasa?
Okay.
Mnawasaidiaje hawa Watanzania wasio na uwezo huo?
Kwanza nataka kidogo nisawazishe hiyo statement.
Weka sawa, weka sawa.
Tukisema tuko wakili 6,000, kuna miscitation kwa sababu wakili 6,000 ina maana kwamba kuna watu 6,000 waliopewa vyeti vya uwakili, lakini watu wanaoendelea kufanya kazi ya uwakili kwa sasa hivi ni watu 2,200.
Ndio.
Na mkumbuke kwamba kuna watu wanakufa, kuna wengine hawataki kuendelea kufanya kazi za uwakili, wanaingia kwenye shughuli nyingine. Kwa hivyo kwa sasa hivi tuko mawakili, registered mawakili kwenye nchi hii 2,200 na kidogo tu. Mwaka jana, mwaka 2016, 2017 tulikuwa mawakili 2,920, kitu kama hiyo. So mwaka huu mawakili 600, na kwa sababu nimefanya hizo hesabu, wameamua hawataki kurenew leseni zao za kufanya kazi kama mawakili. Kwa hivyo tumeshuka sana, tumekuwa mawakili 2,200 na.
Hizi takwimu zinasomwaje? Kwa sababu mwaka jana wakati tunazungumza, kulikuwa na shughuli ya kuapishwa kwa mawakili wapya Karimjee pale. Takwimu ambazo zilitolewa na ofisi ya jaji mkuu zilituambia kwamba kuna mawakili takriban 6,000. Sasa tukiambiwa ni 6,000 lakini wanaofanya kazi ni 2,000, inakaaje hapa?
Okay, takwimu mlizopewa ni takwimu za, okay, ili nieleze. Kuweza kuwa wakili lazima upate practicing license kila mwaka.
Tuendelee.
Kwa hivyo sisi TLS tuna takwimu sahihi kuhusu practicing licenses, na practicing licenses zilotolewa kutoka TLS, kwa sababu lazima upate TLS, ulipe TLS ada yako, alafu uende upate practicing license ya mahakama. Takwimu tulokuwa nazo ni 2,200. Ndiyo, kuna wakili wengi wanafika 6,000 na, lakini wengi wao hawaja renew practicing licenses zao.
Okay.
Hilo ndo tatizo.
Na kwa nini hawajarenew?
Kuna sababu nyingi kuto kurenew, unajua mwaka jana ulikuwa mwaka mgumu sana kwa mawakili. Kuna mawakili wametiwa ndani kwa sababu wamekwenda kusaidia wananchi tu police station, mtu unatiwa ndani. Mawakili wengine maofisi zao yanaingiliwa na wahalifu, kesi haiendi popote. Sisi wenyewe for example tumepigwa bomu, kesi mpaka sasa hivi haiendi. Alafu kama rais wa TLS mwenyewe mwaka jana kashambuliwa na risasi. So unajua, na ukitizama security Ya wanasheria ina impact.
Kwa hiyo unataka utuambie kwamba mawakili wengi sana wamejikuta wakishindwa kurenew hizo leseni zao kwa hofu ya usalama wao.
Sijasema hivyo, sisemi hivyo, nasema kwamba lazima hiyo kuna impact. Ina impact kwa sababu kama kwenye mkutano wetu General Assembly mwaka huu tumezungumza sana usalama wa wanasheria. Na of course watu wanaogopa. Wanaogopa. Imekuwa kama kazi iliyokuwa ina shida.
Sawa, sawa, sawa. Sasa wakati tukipata zile takwimu za mwaka jana kwamba walikuwa ni 6,000, lakini bado tulikuwa tunaambia kwamba hawatoshi kulingana na idadi halisi ya Watanzania. Sasa kama leo unatuambia kwamba wanaofanya shughuli hizo ni 2,000 na ushegi tu na kuna wengine hawajarenew leseni zao, maana kwamba mnazidi kupungua na mnakuwa hamlingani kabisa na idadi ya Watanzania wanaohitaji huduma zenu.
Sasa let me explain.
Ehe.
Ukumbuke kuna kitu chingine, kuna pia wanasheria wa serikali.
Ndio.
Wao, sisi ni wanasheria tunafanya kazi binafsi. Kwa hivyo kuna wanasheria wa serikali. Takwimu ya wanasheria wa serikali sijui, ili niweke kitu sawa, nataka niwe completely exact.
Sawa. Okay, sawa.
Lakini najua takwimu ya wanasheria wanaojitegemea binafsi, na tuko 2,200 na sasa hivi.
Ndio.
Kwa hivyo kila mwanasheria moja kwa Watanzania lazima tuhudumie Watanzania 25,000. It's not possible.
Lakini mwaka jana niliona ulitaja kwamba kesi zimepungua sana za wanasheria. Takriban wanasheria kama 8 tu wameshtakiwa kwa kesi tofauti tofauti.
Hiyo ni takwimu za Advocates Committee.
Au hawa ni kesi tofauti na
Kwa sababu tukisema kushtakiwa, wanasheria tunaweza kushtakiwa aina mbili ya mashtaka, ya jinai kama kawaida kama watu wengine wowote, na kuna pia mashtaka ya nidhamu yanaweza kupelekwa Advocates Committee.
Ndio.
Kwa hivyo hizo takwimu ni takwimu za mashtaka ya nidhamu zilopelekwa.
Okay.
Kwa hivyo mashtaka ya nidhamu ni mashtaka tuseme mteja wako hana, umemtendea ubaya, hujatembea, hizo ndo zinapelekwa Advocates Committee. Lakini tukumbuke sio mashtaka yote ya nidhamu ina maana kwamba yule mwanasheria katenda vibaya.
Okay.
Hiyo tujue.
Yeah.
Kwa hivyo watu wakianza kutumia takwimu za mashtaka ya nidhamu kuhusu wanasheria, kuonesha kwamba wanasheria tuseme hawana nidhamu, mkumbuke kwanza nilisema ukitizama practicing advocates, mashtaka yaliyokwenda ya nidhamu kwa Advocates Committee mwaka jana ni pungufu kuliko 0.5%, asilimia 0.5 ya wanasheria waliokuwa wana practice mwaka jana. Kwa hivyo ni namba ndogo sana. Pili, hata kwenye hizo kesi zilizokwenda Advocates Committee, tukumbuke kitu kimoja kwamba sio kila mwanasheria atakuwa found guilty. Tumeelewana eh?
Ndio.
Kwa hivyo sitaki tufanye kama wanasheria ni watu wabaya, sio kweli. We try very very hard.
Okay.
Tunajitahidi sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa tunataka tupate msimamo wenu, tunataka tupate kauli yenu rasmi kama TLS leo hii sasa. Kwa idadi hiyo ya wanachama mlionao, huku mkizingatia mahitaji makubwa sana ya Watanzania katika huduma ya uwakili mahakamani, wengi wakiwa Watanzania hawana uwezo wa kugharamia huduma zenu, mnakuja na mkakati gani ama mnafanyaje? Chini ya uongozi wako mtakuwa mnafanyaje?
Okay, so the only thing we can do, kwa sababu tuko wachache sana, mimi ningependa kuwa educate wa Tanzania, kuwa educate haki zao, kuwa educate vipi kuhakikisha kujua kutengeneza tuseme mikataba, processes za mahakama, kwa sababu hatuko enough kuwasaidia Watanzania wote. Na tukikaa na lazima mwanasheria pia anataka na yeye kufanya kazi, apate chochote, aendeshe maisha yake, aendeshe familia yake. Kwa hivyo ni muhimu kama tunatazama program vipi kuwapa nguvu wa Tanzania kujua haki zao. That is what I want to do.
Ndio. Masuala ya kisheria yanaonekana kuwa na wakati mwingine hata mtu kuyasikiliza tu. Yaani hapa tukifanya kipindi kwa masaa mawili tunazungumza masuala ya kisheria tu, Mtu huko nyumbani ataanza kuchoka. Wakati mwingine masuala ya kisheria hayamvutii sana mtu kuyasikiliza kwa muda mrefu ama hata kuyasoma kwa muda mrefu, hasa mwananchi wa kawaida ambaye hajui sheria. Sasa unatuambia kwamba mtawaelimisha, mtatumia njia gani ambazo zitamfanya mtu avutiwe na haya masomo ya kisheria? Ni kuendana kwa kesi kwa kesi ama mtafanyaje?
Hiyo ni changamoto, ni changamoto kubwa, na nilikuwa sasa hivi nazungumza na Nasir kuhusu vipi tunaweza kuwaelimisha Watanzania kwa namna iliyokuwa ina mvutio, kwa sababu sitaki kuwaelimisha Watanzania ili waijue sheria kama ninavyojua mimi.
Ndiyo.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hiyo inachukua miaka 4 kwenda shule. Halafu baadaye inachukua miaka 25 kupractice. Mimi nimepractice miaka 25. Kwa hivyo huwezi kwenye program moja ukamfanya msikilizaji lakini ajue yote hayo. Lakini kitu unaweza kufanya ni kumwelimisha ili asikae kwenye giza na asiwe na hofu ya sheria, ili ajue haki zake za msingi, ili ajue mkataba maana yake nini, ili ajue vitu simple vinaweza kumsaidia kwenye maisha yake. Kama civic education tu, asikae kwenye giza. Hiyo ni kitu muhimu.
Ndio. Asante. Dakika zetu zina
Kuhusiana na malalamiko, kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusiana na namna ambavyo wanyonge, tunaweza tukawaita kwa jina hilo, Watanzania wanyonge kabisa kupata mawakili katika kutetea kesi zao. Tumeona kwamba makampuni ama watu ambao wenye nazo kumekuwa kuna urahisi sana wa kupata hili. Nataka ulizungumzie hili kwa engo la kumweka wazi yule Mtanzania wa kawaida kabisa kuona kwamba naye pia ana nafasi na hakuna ugumu wowote wa kupata haki yake hasa ya utetezi.
Okay, so ni kwa wanyonge, nieleze wanyonge wako kila mahali duniani. Okay? Kuna wanyonge Ulaya, na nikisema wanyonge ni watu waliokuwa hawana uwezo wa kifedha. Kuna system inaitwa legal aid system. Okay? Legal aid ni kawaida inatolewa na serikali. Kwa hivyo unakuwa mtu kama umefika huna kiwango fulani cha fedha, mtaji, serikali ndiyo kawaida inakulipia fees za
Msaada wa kisheria, huduma ya ada kabisa.
Ada upate mwanasheria.
Okay.
Kwa bahati mbaya hapa Tanzania legal aid ndo kwanza imeanza, na hata hivyo tunavyoitizama sasa hivi, mara nyingi legal aid sio kwamba inatakiwa wanasheria walipe. Nitakupeni example. Kwenye kesi za jinai, kawaida nchi lazima ihakikishe kwamba kila mtu anokuwa na kesi ya jinai ana mwanasheria. Hiyo ndo kawaida, ndo standard, ndo best practice. Kwamba international best practice ni kwamba kwenye masuala ya jinai, kwa sababu yule mtu anaweza kufungwa, lazima awe na mwanasheria. Tanzania unfortunately hiyo haipo. Kwa hivyo unakuta watu wengi hawana wanasheria. Sasa the only time serikali inatoa huduma ya mwanasheria ni wakati kesi za jinai za kunyongwa, ndio watakuhakikishia unakuwa na mwanasheria.
Ndio.
Sasa nitakupa example. Huyu mwanasheria atalipwa tuseme 100,000 kwa kesi yako
Nzima. Mwanzo mwisho.
Ndio ile uliokuwa unaidai ukaandika mabarua mengi sana.
Eh?
Yes.
Mwanzo wa kesi hadi mwisho.
Yes. Yes.
100,000.
Chini ya hii sheria mpya.
No, hiyo ni inaitwa sheria, ni doc briefs. Kwa hivyo imagine, nakupa example. Ndio maana sipendi kabisa wanasheria tukifanywa kama vile ni watu tumeka kama kunguru, kazi yetu kuchukua tu kuchukua. It's not true. Tunafanya kazi nyingi sana. Kama kwenye doc brief hizo maswala ya watu kunyongwa.
Ndio.
Unapewa 100,000, uistudy. Mimi nitachukua nini hii example, mfano wangu.
Mfano.
Mm.
Unaistudy kesi kwanza. Mimi nimekwenda mahakama ya rufaa.
Mm.
Lazima uistudy ile kesi, uisome nzima, mlolongo wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Okay?
Mm.
Uanze kufanya research, halafu uende ukaigombanie mahakamani.
Mm.
Tunapewa na serikali 100,000.
Kuanzia kesi inapoanza hadi inapoisha.
Kwenye tuseme mahakama ya rufaa, yes, tangu mwanzo mpaka inapoisha 100,000.
Haya bwana.
Haya bwana, kuna utofauti mkubwa sana kati ya kesi za jinai za pale visiwani Zanzibar pamoja na Tanzania. Kumekuwa na imefikia hatua jinai kwa Tanzania bara hapa tumeona haina nini wanaita hii? Wanaita nini?
Hiyo hiyo.
Haya,
Dhamana,
Dhamana, haina
haina dhamana.
dhamana, dhamana.
dhamana. Lakini Zanzibar ipo dhamana na baada ya muda, kwa nini kumekuwa na utofauti huu?
Yes. Okay, nitakwambieni ni kitu cha kuhuzunisha sana na kinanihuzunisha mimi sana.
Mm. Ndio.
Mwaka 2004 Zanzibar sheria zilibadilika kabisa, na ikaja sheria inosema kwamba hakuna Mzanzibari yoyote, sio Mzanzibari tu, mtu yoyote atakuwa accused na kesi ya jinai Zanzibar atakosa dhamana.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kuna kesi wanaziita atakosa dhamana kwa sababu DPP tukaamua. Kuna kesi wanazoita serious cases. Kwa hivyo zile serious cases ziko kama nne: armed robbery, kuna murder. Hizo unakwenda kuomba dhamana mahakama kuu. Hakuna mtu anaweza kusema kuna haki ya dhamana. Dhamana ni haki yako. Ni jaji ndio anaweza kusema kwamba wewe usipate dhamana kwa sababu hujakaa mtu wa kuaminika, lakini dhamana ni haki yako na utaomba dhamana. Sasa ili muelewe kitu muhimu, kama unakoseshwa dhamana baada ya miezi 9, kama DPP hajamaliza kesi, ina maana kwamba unatolewa kwa dhamana. Hapa na ni kitu kinaniuma sana, na nataka Watanzania waelewe, ni kitu kinovunja katiba yetu. It doesn't matter mahakama inasema nini, lakini huwezi ukamfunga mtu miaka 7 halafu kila siku unakwenda mahakamani unasema upelelezi haujakamilika, wakati ushachukua miaka 7 ya mtu. Na nakwambia ni kitu kimoja, kama upelelezi haujakamilika baada ya miaka 7, hautokamilika milele. Maana baada ya miaka 7 witnesses, mashahidi wengine washapotea, wengine wamekufa, ushahidi umeharibika. Huwezi kuendesha kesi baada ya miaka 7 ukasema upelelezi hujamalizika. Utafanya upelelezi baada ya miaka 7 baada ya kitendo?
Mhm.
Niambieni, utaweza kufanya upelelezi baada ya miaka 7 baada ya kitendo? Kwa hivyo kwangu mimi it makes no sense, haingii kichwani kwamba mtu anatiwa ndani kabla ya upelelezi kukamilika, alafu DPP ana sign karatasi anasema usipewe dhamana, alafu watu wanakubali, mahakama inakubali usipewe dhamana, alafu sheria zinapasishwa kwamba ukiwa charged na offense fulani huna haki ya dhamana. Kwa hivyo mtu anaamua kwamba mimi nitakucharge wewe na money laundering, unatiwa ndani, hupati dhamana, unaweza kukaa miaka 7. Mwingine yule yule mtu aliyokutia ndani anaamua kwamba upelelezi haujakamilika. Haki kweli hiyo?
Okay, asante.
Tuko hapa na rais wa chama.